Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, habari za mjini?
Kwema. Tunashukuru, hatujambo.
Mambo yanaenda au mambo yasipoenda unatakiwa uende wewe?
Mambo yanaenda.
Eh? Eh? Hmm?
Nasikia kufosi.
Wanasema mwaka wa kufosi, zimebaki siku chache tu, afu mtu licha ya kufosi hakuna kilichoonekana.
Bado siku 56.
Bado siku
56.
Mwaka umalizike.
Umalize kufosi.
Kufosi. Na malengo mara nyingi ambayo tunajua tu ni wiki ya kwanza. Hii ya kwanza kwa mwaka ndio ina malengo. Baada ya hapo watu wanarudi kwenye mazoea.
Mazoea.
Na mazoea sijui kawa haribu vipi watu. Hivi yule kwa nini alimtumia mazoea? Lakini Waswahili wanasema mazoea yana tabu.
Aha, mazoea na tabu zake.
Na tabu zake ndio hizo.
Kurelax. Tunasema huu mwaka ni wangu. We, kifika January tayari umemshinda.
Umemshinda.
Kula ugali na kabichi.
Na wakati mwingine ile tarehe 1 mpaka 7, yani watu wanakuwa hapo serious. Lakini tukiangalia tabia ya mtu hurejea tu mara baada ya hizo siku, unamkuta
Baada ya siku 10 tu watu wanarudi kwenye mfumo.
wanarudi kwenye mfumo wao. Na kuna mtu naona ilikuwa Januari 2 akasema huu mwaka na uishe tu, mimi naona nishaharibu hapa.
Siku ya pili.
Siku ya pili Januari, kwa hiyo akasema
Sasa yani watu wanajipa pressure tu, lakini mwaka wako unauanza saa yoyote.
saa yote
Hata sasa hivi ukiamua huu uwe mwaka wako unaanza na unaweza ukafanikiwa.
na unaweza kufanikiwa kweli. Hilo ni la kweli.
Kubwa ni kujiamini tu.
Na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila hatua unaopiga.
Kabisa, kabisa. Ukiwa umeadhimia kabisa kwamba mimi huu mwaka ni wangu ni wako. Unakumbuka kile kitabu tulichokuwa tunakijadili 4 weeks. 12 weeks. Wiki 12.
Kabisa, wiki 12.
Ambayo ni miezi mitatu. Inakuwezesha wewe kuyafanya mambo utakiwa uyafanye ndani ya miezi 12.
Uyafanye.
Kwa mtu yoyote akitaka kufanya kitu chochote haijalishi amechelewa, amewahi.
Ndio. Hivi madam, hebu tuanzie hapa. Kwa mfano, natolea mfano alafu utatuambia mtazamo, faida na hasara zake. Mtu kaka, yani kaka na dada, mama mmoja baba mmoja. Labda mathalan kaka ama mdogo wake wa kiume alienda kuchumbia sehemu, lakini mwisho wa siku akaona kwamba ile sehemu haina akapata kilicho bora zaidi kuliko pale alipokuwa ameenda awali, akawa amemwacha. Lakini mara baada ya kaka kuacha hajaoa, kwa hiyo mdogo ikampendeza, akaenda akachumbia, akamchukua mke yule ambaye kaka yake awali alitaka kumuoa lakini hakumuoa.
Wow.
Kuna faida ama kuna hasara juu ya hili kwa huyu kwenda kwa mtu ambaye kaka yake tayari walishajenga mahusiano angalau yale ya kuonyesha dalili ya kuwa ndoani?
Alijua au hakujua?
Amejua akafanya
Na akafanya bado. Kuna hatihati kwa sababu anaweza asiishi kwa amani.
Kwa nini?
Kwa sababu anajua huyu mwanamke kakangu yuko interested naye, ni kutokana na mazingira tu ndo maana hakumuoa. Yaani kama unajua mke wako anatongozwa na mtu fulani, kwa huwezi kuwa na kujiamini, yani kujiamini kuna shuka.
Ndio.
Lakini pia yule mwanamke ana hatihati ya kuwa na wasiwasi kwamba hawa watu wana nia ya dhati na mimi ama wanacheza michezo na mimi. Lakini pia na yule kaka mkubwa naye anaweza kahisi mdogo wake ameamua kushindana naye. Kwa jamaa huyu anataka ligi haya. Kwa hiyo unaweza kuwa ni kukosekana amani kama watu hawako vizuri. Unajua kuna watu ambao wanasema uko machua kiumri na machua kihisia. Sasa kama watu hawako machua kihisia, kukosekana starehe. Mke akichelewa kidogo unahisi alikuwa kwa kakako.
Inakosekana.
Mume akikufokea kidogo unahisi kajazwa maneno na kakake. Mke akifanya hivi unahisi alikuwa anataka kumfanyia kakako, au kanunua kitu akupe, sasa huyu kataka kumpa kakangu, kakangu kashindwa kanipa mimi.
Nimekwambia hivyo kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia juu ya kitu ambacho kimemtokea. Yeye alienda kuoa binti ambaye alikuwa mchumba kaka yake, lakini kaka yake akairisha akaenda kuoa mwanamke mwingine. Lakini mwisho wa siku baada ya kumuoa zile za chini chini zikawa zinaonyesha kaka na yule mke wana mahusiano.
Naweza hata usiwe na uthibitisho, lakini ukawa tuna hofu. Na hofu inaweza kutengenezea ukaona kama watu wameoana na kumbe watu hawana mpango. Na hofu inaweza kukuhisi, mfano uko nyumbani peke yako, unaweza kuhisi mtu ameingia ndani, amefungua mlango, ameshika kisu, ataka kukuua, kumbe ni hofu. Ndio maana anasema ikiwa mtu amejua na bado akafanya, ina maana ni jambo ambalo litamletea yeye kadhia. Ni jambo ambalo halitokupa starehe. Utakuwa upate starehe, lakini ndoa inaweza ikawa doa.
Kuna watu wana hofu sana madam juu ya kumkuta binti. Na hii sijui hofu anaitengeneza vipi, kwa sababu inawezekana huyu mwanaume pia na yeye amesha kuwa na mahusiano mengine na huyu mwanamke alishakuwa na mahusiano mengine kabla ya kuoana wao. Unaona? Lakini inakuja kutokea kama mwanamke yani haaminiki zaidi kuliko mwanaume. Hivi linatokana na nini?
Yaani mwanamke anakuwa haaminiki kuliko mwanaume.
Yani kwamba mwanamke hata leo hii kwa mfano labda huyu mwanaume kaenda katoka Tanga kaenda kuoa Pwani. Unaona eh? Ameenda kuoa Kibaha pale. Yule mwanamke anapoaga kwenda Kibaha kwa sababu makuzi yake yalikuwa pale, mwanaume hana amani juu ya kule anakoelekea, kisa tu amekuta huyu mtu.
Yalikuwa Kibaha.
Nadhani unanielewa eh?
Unajua si wanaume tu wanakuwa na wasiwasi kama huo, hata sisi wanawake tukisikia unaenda kwenu, unarudi kijijini kwenu, twajua au twahisi kwamba unataka labda kukutana na rafiki zako wa zamani, wewe watoto wa mjini wanasema kwenda kupasha kiporo. Si wao, na si jambo la kushangaza, ni jambo ambalo ni jambo la kawaida tu katika mahusiano, kwa sababu mimi nahusanisha wivu wa afya na mapenzi. Wivu wa kuwa na wasiwasi ni mapenzi. Lakini kuna ule wivu extreme uliozidi wa kukagua simu, kuchukua simu, kumpigia mmoja mmoja aliowapigia toka asubuhi. Kwa nini na mume wangu umeongea dakika 5? Huo sasa huo ni extreme. Lakini tu huo wasiwasi kwamba uenda kwenu kila saa mtu akakupigia simu ataka kujua unaendeleaje, ataka kujua uko sehemu gani, wafanya nini, ni vitu vya kawaida. Huwezi kuvizuia wala kuvicontrol. Na mtu akikuonyesha na wivu wa namna hiyo, maana yake ni mapenzi. Na kama hutaki mtu akuonyeshe mapenzi, sasa mbona uko naye? Utakuwa ukae peke yako? No. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kushangaza. Ni kitu tu ambacho kila mtu anatakiwa kuelewa, lakini kiwe na kiasi tu. Kila kitu lazima kiwe na kipimo, yani kiwe kati kwa kati, kwa sababu nayo ikizidi nayo inatia unyonge ikizidi.
Ikizidi. Na kwa hiyo kila wivu.
Kuna wivu umezidi na kuna wivu wa afya.
Wa afya.
Ndio huu sasa nasema tu hali za kawaida. Hujapokea simu, haya uko wapi? Mbona ulikuwa upokee simu? Nilikuwa nimetingwa hapa na kazi. Lakini uko salama. Niko sema bwana, kama uko salama tufanye namna upate salama. Niko vizuri. Haya, poa. Huu ni wivu wa afya. Ulikuwa wapi? Yaani unadharau sana simu zangu. Kuna simu nyingine unazipokea lakini ya kwangu mimi huipokei. Sio kwa nini huwa unanidharau, ila kuna siku tu utanitafuta katika maisha yako utanikosa, na mimi ndio kama hivyo nitakuwa nimekuchoka. Na mimi mwenyewe mbona watu wananihitaji sana, usinione niko na wewe ukaniona mimi mjinga. Tunaita extreme. Lakini mwingine sasa naye anafoka kabisa. Ulikuwa kwenye mambo yako huko. Unanifanya kama mimi labda mjinga. Na kuona tu mambo unaonifanyia, ila Mungu atanilipia. Sasa kama Mungu wenyewe pia tunamshirikisha kwenye ishu za mtu wako kutokupokea simu. Hatusemi kwamba ni mwanadamu au tumfananisha na kitu gani, lakini unahisi yuko free hivyo aanze kudili na mambo ya kijana wako wewe kutokupokea simu, yani ni kufanya vitu, yani kuvuka mipaka katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu atanilipia, Mungu akuona.
Ameenda mbali sana.
Mtu watu yuko kwenye mgodi wa chokaa huko. Apanda zake na ndoo, unamwambia Mungu atamuona. Yeye mwenyewe anasema bora hata Mungu anione, labda nitapata riziki maskini. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa nini inakuwa kwamba leo hii mtu asipojali na kuonyesha wivu, kuna mwingine anakasirika?
Akijali anaambiwa na wewe umezidi. Sasa lipi zuri kwa binadamu?
Yaani katika fikra za kimahusiano kila kitu ni kwenda na calculation. Kwenda ni yani ni pasu, pasu kwa pasu. Sasa kusema ufanye kitu chochote kiwa ujumlishe ndii ujaze na kibaba itakuwa si sawa. Na ukisema kitu chochote ikawa na mapungufu pia si sawa.
Si sawa.
Yaani wewe ni kama ambao ndo fikra siku zote nawaambia watu, utoe kama vile warudisha, watoa kama waondo, yani wampa mtu kisha wachukua, wampa wachukua, inakuwa hot on cold. Yani unakuwa kama wataka kama utaki. Yani kwa sababu mtu ukimpa nayo yote sana, mtu aona kama ilikuwa haki yake. Kama mume umempenda sana, umemhudumia sana, wamwangaikia, akija kuta kila siku chakula ni cha moto. Kwa hiyo aja saa 9. Sababu ajua akija saa 9 atakikuta moto. Sasa siku atakukuta si moto sasa, na nafasi yako kama mke pia inaweza ikawa imetoka, akaanza kufoka na nini. Lakini siku ampa, siku ampi, siku yani na starehe ni hiyo. Avute na kuachia, unavuta na kuachia. Kwa sababu ukisema mtu mpe kila kitu, mtu mwingine anaona kama ni haki yake vile. Na usipompa anakuona kama huyu mbona amenifanyia.
Amenifanyia sawa sawa.
Kwa mimi sijui, lakini natamani watu wote wangeenda hii style ya vuta na kutoa na kurudisha. Nadhani hiyo ingesaidia.
Umeiona ile kwamba ukipekua simu ya mwenza wako jela miaka 5 ama faini kuanzia milioni 5 hadi milioni 20 ama vyote viwili kwa pamoja.
Hii amesema nani? Sheria ya nchi sio?
Sheria. Mkuu wa wilaya ya Ludewa mkoani Njombe Suleimani Luhende aliwataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenza wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana ikiwemo ugomvi. Kisheria iko hivyo.
Kwamba jela miaka 5.
Sheria inasema hivyo. Jela miaka 5. Kwanza faini inaanza faini kuanzia milioni 5 hadi milioni 20. Hiki ndio kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo inaweza ikacheza katikati hapo. Unaona eh? Ama ukapigwa 20 au vyote viwili kwa pamoja. Unadhani hili lina afya madam?
Mimi nadhani iwekwe sheria kwa sababu unajua kusipokuwa na sheria kuku tuwakuta kwa bata, bata tuwakuta kwa kuku, kwa bora tu sheria iwekwe. Lakini pia naona kwamba hii dunia pia itakosa wanawake, maana wengi tutafungwa, wengi tutakuwa jela sasa.
Mtafungwa?
Tukienda jela nani atawapikia?
Kwani msiwa pole. Na leo nilikuwa nimeongea asubuhi juu ya hili. Imeonekana wanaume wengi huwa wao unapolazimisha kupekua simu yake. Kama kuna mmoja alisoma ujumbe wake alisema hivi, alisema yeye mume yake kamwambia kabisa, wewe si unataka kupekua simu? Pekua, lakini ukianza kulia usililie hapa, utoke nje. Kwa hiyo yeye ahueni yake ni kwamba yaani amwache yeye aendelee zake kulala. Na wanaume wengi wameonyesha kwamba wao wapo tayari. Sasa sijui huu ni ubinafsi ama ni ile nguvu ya mume, kwamba wapo tayari simu zao zikaguliwe, ila yatakayokutwa asiulizwe. Na sio kwa nani, kwa uzuri hiyo unaoambiwa, hiyo ni kwa sababu umelazimisha. Lakini wao wanaona kwamba wao ni haki ya kupekua simu ya mke, lakini mke sio haki yake kupekua simu yake.
Yaani wanaume wana kajibu binafsi, nakwambia siku zote.
Lakini madam, si ulisema kila mtu kaumbewe binafsi?
Lakini ni wanaume wana kaji extreme cha ubinafsi kwamba yeye anaona kwamba kwa sababu anatoka asubuhi anaenda kukutafutia chakula, anakutafutia nyumba unaishi, mwingine labda hufanyi kazi, yeye ndo anafanya kazi, anaamini, sijasema ni kweli, anaamini kwamba kutwa nzima wewe umekaa tu pale nyumbani, lakini akija akuti tandabui, akuti vyombo vichafu. Anaamini kwamba wewe una starehe pale nyumbani, huna haja ya Sikitika wala kuhangaika. Na wasichana wote anaowajua hajaamua kumuoa mmoja, ameamua kukuoa wewe. Si uridhike tu, ubaki tu uwe mke wake, hilo nalo gumu. Kwa anaona pia hata kupekua simu ana mamlaka, hata kuwa na wasichana wengine kwenye simu yake ana mamlaka, kwa sababu wewe una shida gani? Yaani mwanaume, yaani sio huyo mmoja tu anayesema hivyo, wote akili yao iko hivyo. Na hizi karne hizi ndo zimebadilisha nguvu. Nguvu ilikuwa kwetu sisi wanawake.
Mmeipotezea wapi?
Sawa eh? Kuna mahali tumekwama na lazima tuambiane kwamba kuna mahali tumekwama. Sehemu ya kwanza tuliokwama ni sehemu ambayo tulikuwa tunataka tuvae kofia ambazo sio zetu, yani tujifanye na sisi ni vidume.
Mlikuwa mnataka mchukue nafasi ya mwanaume.
Hiyo ndo sehemu ya kwanza tulokwama. Tulishindwa kuridhika na sehemu ambayo tupo, tukavuta nguvu kutumia ile sehemu, tulikuwa tunataka tutapake kila mahali. Ndo watu ambao wanataka nasaba nyingi, upata nyingi misiba, ndo hivyo ndo kilichotokea kwetu. Kwa sasa, hata sasa hivi wengi sana tunaujua huu ukweli kwamba mwanaume ni jinsi alivyo, anaona nini yuko tu na mamlaka ya kufanya chochote anachotaka, na wewe hutakiwi kumuhoji wala kumuuliza, kwa sababu maana yake kwenye ubongo wake anatafsiri kwamba wewe unapinga. Na mwanaume alivyodesigniwa na Mwenyezi Mungu, mtu yote anayempinga anapambana naye. Kwa hiyo wewe hata kama ni mke ukawa unampinga, anapambana na wewe. Kupambana kwake ni nini? Anafanya unachomwambia asifanye. Anakataa kufanya unachomwambia afanye. Anafanya vitu vya kukuumiza, vya kukudhalilisha. Anakuonyeshea hadharani kwamba anaweza akaenda level gani mpaka akuumize. Yaani ile maumivu yako yanamfurahisha kwa sababu anaamini kwamba yeye ana haki kwako kuliko wewe ulivyo na haki kwake. Na anaona kwamba kwa wewe kukuchagua, kukuoa, kukuweka hapo ndani, jiko lako linawaka, amekufanyia favor kubwa. Sasa mbona uridhiki? Sasa wanawake wanaoelewa, tukawasema sisi, tukasema ni smart ladies. Smart ladies wote wanajua kwamba hivi vita wewe huwezi
kupigana.
Kwa wao wanachagua ukimya, wanashinda mechi zao.
Nyumbani na ugenini,
hata popote. Ila ambao sasa sio smart ladies, ambao ndio wako wengi, wao sasa wao ndio wanavuta kamba. Wewe unajua tug of war, mchezo wa kuvutana kamba, lazima mmoja ataanguka ndo mshindi asimame. Na siku zote katika mavutano kama hayo wanaoanguka ni mke na watoto. Sasa ile akili ya urahisi ya kuelewa kwamba hapa nikianguka mimi na watoto ni hasara mara mbili, kwa sababu inabidi nijitibu mimi na niwaponye watoto na niponye na hii nyumba. Lakini kamwacha huyu hapa, yeye akashinda, mimi nikashinda mechi zangu nyingine, ni faida kwa watu wote, nitaumia mimi peke yangu. Sasa wanawake hataki kuchukua sacrifice aumie peke yake. Yeye anataka avutane na mwanaume aumie yeye na watoto. Sasa saa nyingine watoto wanaweza kawa mmoja, ina maana ukawa unatibu watu wawili. Lese watoto ni wanne, ina maana wewe unatibu watu watano. Na itakapotokea mvurugiko kama huu, anayeathirika ni wewe na watoto na huyu bwana. Na kwa bahati mbaya, na fikra yako kuhusu wanaume wote waliobakia itabadilika, kwa sababu wanawake ambao tunakutana nao sasa hivi wakiwa na hasira kali dhidi ya wanaume ni wanawake ambao wameumizwa, wanaosema kwamba mimi nataka nizae mtoto wangu nitulie, wanaosema kwamba mimi nataka nitafute mtu wa kunipa mbegu, wanaosema mimi sitaki kusikia ndoa, wanaosema mapenzi atakupotezea muda. Waliumizwa na mtu huyu. Lakini watu 20,000 wanalipia kisasi cha yeye kuumizwa. Lakini kama angekubali kushindwa, akasema okay, hichi sio kikombe changu cha kunywa, mimi sitakunywa. Kama jamaa yeye anataka kunywa, apambane yeye mwenyewe, mimi hata akiniforce sifungue mdomo wangu Kunywa. Maana yake ni nini? Mimi nakuwa smart lady, sitoongea. Hata nimkute yuko juu ya meza acheza kwaito juu ya meza yangu ya kioo, simuulizi wala sisemi. Zaidi zaidi tu nitapita, kama natakiwa niende nikaeke mkoba wangu ndani, napita na eka mkoba, namuuliza, bwana wewe utakula bamia au nyanya chungu? Akisema nyanya chungu, mimi naenda kupika. Sasa yeye mwenyewe sasa ndo atakaa chini ajiulize, huyu mwanamke, hii ni meza ya kioo, na ninavyokumbuka amechukua pesa kwenye chama kununua hii meza ya kioo, mbona hanihoji kwa nini niko kwenye hii meza yake ya kioo nataka kuipasua? Kwa sababu sisi wote tunajadili, sawa, kwenye mfungamano wetu wa smart ladies tunajadili, tunasema kitu kama huwezi kukibadili, kwa nini unakiongea? Mfano kama hiyo kukagua simu, sawa, wameweka ni milioni 5, sijui ni miaka 5, mama milioni 20. Huna lengo la kuachana na huyu bwana, yaani si kama unatafuta uthibitisho uachane naye, basi tu umbea umekuzidi. Kwa nini unachunguza? Yaani ungekuwa uko kwenye level ya uchumba, unataka ujithibitishie kabla hujaamua kuwa naye pamoja mwanaume, mimi nakushauri unaweza ukakagua. Lakini ushajua kwamba huyu bwana mimi nampenda sana, siwezi kuachana naye huyu bwana. Kwa nini unakagua? Ni kama bata. Ushajua wewe waipenda nyama ya bata, huwezi kuacha kuila. Kwa nini unakagua kwa huyu bata maskani yake gani? Huyu bata huwa anakulaje? Huyu bata kweli ni msafi? Lakini kama uko kwenye nafasi ya baina ya kufanya maamuzi na kufanya maamuzi dhidi, ndo sasa pale sasa hata sisi twakuruhusu. Lazima umjue mtu ambaye unataka kwenda kuishi naye, kwamba wewe umeamua, kwa sababu wanawake sisi ndo tunaamua kwamba tutaka tuolewe na mtu gani. Na sisi kwa bahati mbaya tukikuona ukitutambulisha huyu ndo mume wangu, ndo sisi twajua kwamba wewe uko machua kiasi gani kihisia. Sasa wewe kimbelembele chako hutaki kuweka watu kwenye mizani, wasema niko naye na huyu huyu. Ile ni urafiki, sio ndoa. Nao hakuna maandishi popote wala sera inayokuambia wewe ufanye uchaguzi katika mtu mmoja, kwa sababu katika mazungumzo tu ya kawaida, ukiwa na kitu kimoja unawezaje kufanya uchaguzi? Umelinganisha na nini? Ndio maana unaona wanaume wao hawafanyagi uchaguzi usiofaa, kwa sababu wanakuwa na machaguo kadha. Kwa katika yale machaguo kadha, yeye anakuja na chaguo lake pendwa moja. Sisi kinachotukumba ni nini? Tunakuwa na chaguo moja. Kwa hiyo chaguo lile likianza kuhamanika, anasema hii ni equation, hii ni equation lakini haijakamilika hii equation, ngoja ni balance sasa hapo sasa. Lakini let's say ungekuwa na machaguo manne, ukiona equation hii haibalance, unachukua nyingine, una test nyingine, au unamuuliza rafiki yako, bwana hapa wewe ulifanya nini mpaka ikabalance? Sasa wewe hutaki kujifunza kutokana na mbinu za kidunia, wewe unataka kujifunza kupitia hisia. Ndo sasa hapo sasa kwanza unaondoka kwenye kikundi cha Smart Ladies, unafukuzwa. Pili ndo tena kama hizo unaweza kukutozesha milioni 10.
Na huwa Na huwa mnawafukuza kumbe, au kuna watu wana left wenyewe group?
Huwezi kuingia. Mfano sisi katika muunganiko wetu wa Smart Ladies, huwezi kuingia kama hujakaa sawa. Au unaweza
Yaani unamaanisha nini unaposema hujakaa sawa?
Yani kiakili. Unaweza ukaingia, lakini lazima ukubali ufundishwe.
Okay.
Lazima ukubali kwamba kuna baadhi ya vitu huwezi kushindana navyo. Kuna watu ambao tumefika kwenye level ambao tunajua kwamba mwanaume anaweza katetewa na mwanaume mwenzake ambaye hawajuani, wamekutana mgawani. Nilikuwa juzi nawaambia kwenye mfungamano letu, nikamwambia sikilizeni niwaambieni kitu. Nyinyi ni ma smart lady na mnatakiwa muwaze tofauti na wanawake wa kawaida wanavyowaza. Nyinyi mnafahamu kwanza, mume wako anaweza kaa anaangalia picha ya msichana wake yuko na mvulana mwingine, wewe ukauliza nani, rafiki yake akasema huyu ni Angela, huyu ni mchumba wake, wamefanya engagement party jana. Na wewe pale ukaleta ugomvi, watoto watakushangaa, he, kwani vipi? Mbona unaleta ugomvi sehemu ambayo haikutakiwa kuwa ugomvi? Lakini ukiangalia mume wako na yule bwana hawajuani.
Kwa nini kuna baadhi ya wanawake huwa wanalazimisha kwenda kutambulishwa ukweni?
Ama kwa ndugu wa mume.
Unajua hayo ni mambo ambayo yanatisha, lakini pia ni mambo ambayo yanatia huruma. Lakini haijalishi vyovyote iwavyo, lakini wao wenyewe wana matatizo.
Hao wanawake.
Sababu zao binafsi. Kwanza ni mtu aliyekata tamaa.
Kwa nini?
Na mtu ambaye anataka kumforce mwanaume afanye yeye anachotaka. Kwa sababu kutambulisha, kuoa, kuchumbia, yote hayo ni mambo ambayo mwanaume anatakiwa ayafanye. Na ni athari ya kuwa na chaguo moja. Kwa sababu ukiwa na machaguo manne, huyu akiwa anachelewa, huyu kawai, unaondoka zako na huyu aliyewahi. Sasa ukiwa na chaguo moja, wenzako wote kwenye grupu wote washaitisha michango ya kitchen mada. Peke yako ndio hujaitisha. Unaona, unaanza tena kupelekwa na hisia. Unaanza kumwambia, oh, jana nimeota tumeoana. Mama anasema inabidi unioe. Au unabeba mimba. Nishabeba mimba sasa, kabla haijakuwa inabidi tulimalize. Gani? Amekwambia anataka mke. Sasa unaenda kutambulishwa. Mtu anakutolea mahari. Anakuambia kwa sababu nishakutolea mahari, wewe ni mke wangu rasmi, twende tukakae. Unaenda unakaa, una ujauzito. Unamuonyesha kisirani mpaka anasema huyu sioi. Ukishazaa sasa unaanza kuforce uolewe. Ndipo pale sasa naposema huyu ana kisirani huyu mwanamke, ngoja ni achane naye. Lakini kama ungekuwa na machaguo mawili, matatu, ungemforce nani akupeleke kwao? Na unamweka mtu wazi. Wewe ni mwenzangu mtu, lakini mimi sina mafungamano na ya wewe yote. Mpaka wewe utakapofika wapi? Nyumbani. Yeye mwenyewe anajua, anasema ngoja niharakie, kwa sababu hiyo ndo hali ya wanaume wote duniani. Anapenda, yani yeye anapenda kumfukuzia mwanamke ambaye anaona kwake ni wa thamani ili wenzake wamheshimu. Kwa akishajua kwamba wewe mlango uko wazi kwa kila mtu, sio kwake tu, na wewe hufanyi zinaa yoyote na yeye mpaka wewe atakapoweka maslahi yako mbele, atafanya juu chini yeye ndo awe kinara. Kwa sababu ya wewe kujipeleka kwao utakuwa huna sababu ya wewe kuota amekuoa, utakuwa huna sababu ya wewe kupata ujauzito kabla wakati, utakuwa huna. Na kwa bahati nzuri utakuwa umeokoka katika kikundi cha wanawake wanaowafukuzia wanaume. Utakuwa umetoka. Utakuwa huhusiki tena. Utakuwa huhusiki kwenye kikundi cha wanawake hao, wewe utakuwa umetoka. Upo maskini. Sasa huoni kwamba hii ndio itakuwa njia bora ya wewe kuepushana na machungu na tuseme maumivu ya kuambia watu nipeleke kwenu. Si bora huyo anapelekwa kwao. Kuna watu wanaompigia simu mama mkwe, unawajua? Halo, halo, habari, salamu. Wamjua mwanao Khatibu? Unamkuta mwingine ni kichaa. Kwa hiyo mimi nisimjue mwanangu na nimemzaa mwenyewe. Mimi na Khatibu tuko pamoja. Kivipi? Mimi ni girlfriend wake, tuna miaka 3 kwenye mahusiano, lakini hataki kunileta mimi na wewe tukajuana. Kwa hiyo nimesema leo mwenyewe nijitambulishe, mama unijue. Mimi ndo Shamila. Samahani dadangu Shamila. Mimi ndo Shamila. Shamila wa wapi? Kwani hajawahi kunitaja huko nyumbani? Haka anamtajaga Regina. Utakufa. Au mwingine ananunua vitenge anampelekea mama mkwe.
Ndio.
Ushawahi kukutana na hao Wa kupita kwenye maeneo ya mama wako na kufanya biashara wanawapelekea.
Inatokea sana hiyo madam. Wanapelekea.
Vyote unavyovifanya vyote ni vitendo vya kiume. Kufukuzia, kuhoji, kukagua, kupembua. Sasa ukikutana na mama mkwe mwingine ni mtaalamu, ni smart lady. Anampigia simu mwanae. Mwanangu hata hujamuoa ashaanza kuniletea kesi kwamba we na yeye mnagombana, huyu ukimuoa itakuwaje? Na bahati nzuri vijana wanaosikilizaga mama zao, mama kweli huyu utakuwa mziki. Mwanangu bora uage mashindano Mapema.
mapema.
Kwa nani anataka mwanae apate tabu, jaka la moyo?
Kwa nini wakina mama hao hao? Inawezekana mama anataka baba amsikilize, awezi kumcontrol vile anavyotaka, lakini hataki mtoto wake aweze kukontroliwa na mke ambaye amemuoa. Tatizo linatoka wapi?
Ni sisi tu wenyewe wanawake tuko hivyo, tuna hulka hizo kwamba yani tunapenda hasa tukiwa na watoto, tunapenda watoto wetu watusikilize sisi. The moment wanaanza kusikiliza wake zao, tunaanza kuwachukia wake zao, ambao ni hali tu ya kawaida ya wivu. Tunakuwa tunaoneana wivu kwamba tunataka tupimishane misuli na wakwe zetu, nani anapendwa na huyu kijana. Ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya wakina mama ambao sio smart ladies, unawakuta wanang'ang'ania kukaa siti ya mbele katika gari. Amini mama yako mzazi, kwa nini unamweka mke wako siti ya mbele? Hujui mama, lakini gari ya mke. Mwanao dereva tu. Na ukifika kazini, mke anaingia kazini na gari, mwanao anachukua boda aende kazini kwake. Kwa hiyo uwe na adabu ukija kwenye nyumba za watu, hujui watu wanaishi vipi. Kwa hiyo ni baadhi tu ya wazazi wanakuwa hawana busara ama wanakuwa kama yani wameingia kama kwenye kiushindani. Sisi wanawake tunapenda ligi. Wote tuko hivyo, tukiwa watu wazima, tukiwa bado mabinti, tunapenda tu ligi.
Na kwa nini baadhi ya wanawake wasomi au wenye kipato cha juu zaidi wanaona kwamba kama wamemaliza maisha hivi kwamba wana uwezo wa kumpata ama wa kumtaka yoyote wakampata, na huwa sijajua kwamba wanaigiza ama ndio uhalisia kwamba wao wana uwezo wa kumpata mwanaume yoyote ama kumfanya vile wanavyotaka wao kutokana na elimu labda aliyokuwa nayo ama kipato.
Wengi wanaigiza, sidhani kama kuna watu ambao wana furaha katika hao wanaofanya maisha ya hivyo. Lakini mwanaume ni kama bis popcorn. Ile saa unataka kumcontrol, ukifunika popcorn ndo inaruka sasa. Ndio hivyo. Utaweza wapi wewe? Wengi sana wanajiona ni sawa wamepata, lakini wakija field, yani wakija ground, wanakuja kugundua kwamba ni tofauti. Na ukiona mwanamke yeyote anataka kupata mwanamume wa kumcontrol, yani yeye ndo amsimamie mwanaume na yeye ndo amcontrol mwanaume, ana shida za kutojiamini. Kwa nini wewe usitake mwanaume wa kawaida? Kwa nini usitake wewe kuongozwa? Kwa sababu siku zote tumeambiwa rijalu kawamuna ala nisa. Kwa nini wewe usitake mtu wa kukusimamia, wa kukuongoza? Kwa nini unataka wewe ndio usimame? Una shida gani? Au baba yako alikuwa na matatizo nyumbani, kwa hiyo unataka kujiponesha vidonda vyako vya baba yako ambaye alikuwa hakupendi nyumbani, unajiponesha kwa mtoto wa mwenzio. Yaani kuna shida nyingi za kimalezi kwa mwanamke wa aina hiyo. Ameishi katika nyumba ambayo baba alikuwa hayuko ama yupo lakini alikuwa ni mtu wa mambo mengi. Ameishi kwenye nyumba ambayo mama yeye ndo alikuwa mkalia dau katika nyumba yao, kwa hiyo anataka aishi maisha ambao ameishi kwao, au amezoea tu kupelekesha watu, kwao anaona aishi hivyo. Lakini sisi tunajua. Nimekuambia mwanzo wakati tunaanza mjadala wetu kwamba tukimuona mume wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, inatupa picha ya level yako ya confidence.
Ndio.
Yaani wewe una confidence kiasi gani?
Kiasi gani?
Uko na mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko chanya kwako au uko na mtu ambaye wewe unataka kumkalia. Kwa hiyo tukikuona tu kama wewe unataka kumkalia huyu mtu, upo naye kwa ajili ya kumkalia, tunajua tu level yako ya confidence iko very low. Kwa hiyo ili kukuattack pia tukuattack confidence yako tu, wala hatuna haja hata kukuattack biashara. Tunashika tu confidence na tunaweza tukakufanya chochote.
Smart Ladies, huwa mnakuwa na mijadala juu ya heshima kwa wengine, kwa sababu kuna malalamiko mengi madam. Inaonekana kama mwanamke akiwa na kipato na mwanaume akiwa na kipato ni watu wawili tofauti. Kuna mmoja ana majivuno sana na kuna mwingine anaona kama kawaida tu hivi.
Ya, huwa tunakuwa na mijadala kwa sababu nimekuambia level ya kwanza ya kuingia Smart Lady lazima huwe umekuwa kihisia.
Ndio.
Kuna watu wanakuwa umri kimo, wengine wanakuwa mgongo, unaona. Wengine wanasema siku hizi miguu yangu iko 41. Lakini ukiwa smart lady unaweza ukawa, tunaye mmoja na miaka 21 lakini ana fikra. Yaani tumempika, amepikika, amekuwa sasa yuko matured. Naam. Lazima ukue kihisia na lazima uamini kwamba sisi kuwa na pesa tulikuwa na pesa zamani. Si sasa. Wafanyabiashara wakubwa hata enzi ya kijahilia wafanyabiashara wakubwa walikuwa wanawake. Na sisi tulikuwa tuna uchumi mkubwa. Hata sasa sisi ndo tuna uchumi mkubwa kuliko wanaume. Na hata kwenye level za mafanikio wanawake sisi ni wepesi kufanikiwa kuliko wanaume.
Lakini haiondoi, haiwezi kukufanya wewe ujioe. Na huwezi kusema kwamba mi kanuni zangu ni hizi. Una kanuni, lakini kanuni zilizopo sokoni ili uwe mke inabidi uzifuate. Usiwe sema sana, usiwe mjuzi wa mambo. Mwanaume hata akikupeleka bichi, unatakiwa ujifanye ndio siku yako ya kwanza kufika. Sasa tunaojua kanuni hizi, tuna maisha ya amani na starehe.
Ndio.
Ambao sasa tutaki kuonekana kwamba sisi tunajua kila kitu. Ndo sasa sisi tunaolia kila siku. Hata kama una pesa kiasi gani, tayari maelekezo yote ya dini yanasema hela yako ni sadaka.
Ndio.
Ukijisikia utoe, usipojisikia. Sasa wewe una hela ambayo sio lazima kwako kuitumia, ni hela. Ni maua. Na mimi nawajua wabibi ambao ni wazee, hawawezi kwenda hata sokoni, lakini hela wamezishika. Yaani sisi wanawake starehe yetu ni hela, yani ile tumeishikilia. Tukiona tu amount inasoma ndo starehe yetu.
Na ndio maana wakati mwingine hamwezi hata kusaidia.
Yaani saa nyingine tunatamani tusaidie, lakini tunatamani tuendelee kuwa nazo.
Uwe nayo.
Sasa wewe uwe na hela ambayo huwezi kuitumia, ina thamani gani? Ni kama kuwa na gari ambayo huwezi kuiendesha, haina thamani. Itabidi kila siku asubuhi uamke uiwashe, uipige maji, uizime, au uigeuze, uilete, uirudishe. Sasa nani anajua kwamba wewe una gari au wewe una fedha? Ina maana yule mwenye hela ambayo inatumika na haiishi, yaani inatumika kila siku na haiishi, huyo ndo unatakiwa umheshimu. Sasa kuja kugundua au kufika katika level hii ya akili ya namna hii, hufiki tu. Unatakiwa ujue kwamba hata kama wewe una pesa na una principles zako katika hii dunia, lazima usikilize mahitaji ya sokoni ya waoaji. Waoaji wanataka mahitaji gani? Huwezi kuja tu na kapu lako, hujui menu ni nini, wakusanya kila kitu, mbilimbi, pilipili star, sijui karambola, zote utaka kuchukua. Wamekuambia wanahitaji pilipili star na karambola. Lazima ujue mahitaji ya jamii kwa wakati huo, hata kama una pesa zako kiasi gani. Kwani si kuna wanawake walikuwa na pesa?
Ndio.
Wana pesa kuliko hata wewe. Na kuna wanawake wengine wana pesa, wana vyeo na wameolewa na wanaitika akiitwa. Na kama wewe ni mzuri, kuna mzuri zaidi yako. Na kama wewe una elimu, kuna mwenye elimu Kama wewe ni mtaalamu sana wa kuzungumza, kuna mtaalamu.
zaidi yako.
Kwa hiyo yani kingine nakwambia, yani ni kukumbushana. Ndio maana unasema watu, unaona watu wanakuwa na mikusanyiko au wana vikundi. Vikundi sio maana yake hebu kusema kwamba ati sijui sisi ni bora kuliko watu wengine. Ni kukumbushana na kuwekana sawa na kutambua kwamba sisi wote tuna majeraha ya malezi. Kwa sababu wazazi wetu information ambazo sisi tuko nazo hivi leo, wao hawakuwa nazo.
Hawakuwa nazo, ya.
Hawakutufundisha. Kitu walichotufundisha ni kudeki nyumba. Kabla ya kudeki nyumba uanze choo, kwa sababu mgeni anaweza akaja. Kisha ufagie uwanja, kisha udeki nyumba. Hawajatufundisha kwamba wewe ukiwa umepata stress kazini fanya kitu fulani. Ikiwa mtoto anakuvuruga kichwa fanya kitu fulani. Ikiwa umeanza kupata dalili za menopause fanya kitu fulani. Hatukufundishwa. Hizi ni elimu ambazo tunazipata sisi wenyewe kimtaa mtaa. Sasa ili tuwekane sawa, sasa ndo tunakutana, tunakuta watu wanakuwa na vikundi vyao, either za vikoba kama hivi Smart Ladies, kuna wengine wanaitwa sijui Classic Lady, kuna wengine wanawake washoka, yani vyovyote tu itakavyokuwa, lakini tu yani malengo ni watu kusaidiana, kupambanuana na kupeana elimu.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, kipindi hewani ni Mseto na tuko naye Madam Leila, mwanasaikolojia huyo, akiwa anaendelea kutufunza. Kila siku ni siku mpya ya kujifunza na elimu haijawahi kuwa na mwisho. Kwa hiyo tunaongea mengi kwa mapana na marefu yake hapa ili kuhakikisha tu tunapiga hatua, tunaacha yale mazoea na kwenda katika mustakabali ambao unaotakiwa kwenda nao kila uchao, kila uchwao. Madam, mapenzi ni kila kitu
kwenye mustakabali gani?
Kwenye mustakabali wa maisha.
Waweza kuishi bila kuwa na mapenzi. Kitu ambacho huwezi kuishi naye bila ni chakula, hewa na sehemu ya kulala.
Kuna mtu mmoja leo alikuwa ananiambia kwamba na mimi nikasema nitakuja kuuliza juu ya hili kama umeshawahi kulisikia ama kusoma kwa namna yoyote ile. Akawa anasema kadiri muda unavyokwenda hisia huwa zinaongezeka. Yaani mimi nilikuwa naamini kwamba muda unavyokwenda zinapungua, lakini akaniambia huwa zinazidi zaidi, na kiasi kwamba tunaamini, mimi nilivyokuwa naamini kwamba hususan kwa wanawake, unajua wanaume na waishi, kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mambo yao kwenye vikao huwa nayajua mengi kwa sababu ni muhudhuriaji mzuri kwenye hilo. Nilikuwa naamini kwamba mwanamke kadiri siku zinavyokwenda huwa tena yale mambo anaachana nayo kabisa, unaona ya kuelekea huko. Lakini nilivyokuja imenistusha kusikia kwamba hisia huwa zinazidi zaidi wakati huu umri unapoendelea kusonga. Hili lina ukweli?
Yaani kila mwanamke ana mahitaji kwa kila miaka yake 10. Miaka 10 ya kwanza inahitaji kwa service. Miaka 10 ya pili ni miaka ya kuumia na kujifunza. Miaka 10 ya tatu ni miaka ya kusettle. Ndio maana wengine unaona nataka niolewe kabla miaka 30. Na ile miaka ya 10 ya 4 ni miaka ya hisia. Pale ni kuishi na mwanamke, pale ni kumuelewa kihisia. Menopause inaanza. Wengine wanakuwa wamesha settle, wameshazaa, au wengine wanataka kuzaa. Miaka 10 ya 5 pale sasa. Pale ndo sasa kisirani cha kisawasawa kinakuja pale. Unasikia mtu wewe unazeeka vibaya, menopause inaanza sasa. Sasa pale pia ni kumuelewa mwanamke kihisia na ujue mahitaji yake. Mahitaji yake kwa miaka 10 ya 5 si mtoto tena. Miaka 10 ya 5 ni yani huduma zenye kuendelea. Mfano uhakika wa chakula, uhakika wa sehemu ya kukaa, ana wajukuu zake mumpelekee. Unaona wamama wakishafika umri fulani mkizaa watoto unashangaa, oh niletee, niletee. Anataka ni atengeneze mtu kama yeye au mtu ambaye alishindwa kuwa alipokuwa binti amefeli, kwa anataka kurekebisha. Akifika sasa 10 ya 6 pale sasa ndo anaanza settlement. Yeye ni settlement zake sasa zinategemea. Wengine wako extreme wanaenda settlement za mambo ya kuabudu, anaokoka. Ghafla mamako anaokoka, anapenda msikiti au anapenda kanisa sana. Mwingine anakuwa sasa mtu anayejua fedha. Anacheza vikoba kisawasawa. Unamuuliza mama, una vikoba 6, una vikundi 4. Hii pesa ni ya nini yote huyu unaitafuta, unaitapakanya? Starehe yake nini hiyo?
Kwa hiyo madam unataka kusema kwamba hili ni la kweli, na wakati mwingine tumeshuhudia, sasa sijajua ni tabia ama vipi. Nyumbani huko unakuta mtu anasema huyu mama siku hizi amekuwa na gubu. Yani kupita maelezo. Mimi inawezekana leo ndio umenifungua, kwa sababu mi kuna siku niliwaambia hivi, umejua hili gubu inawezekana hatukuwa tumelizoea kwa sababu si alikuwa anashinda kazini. Sasa hivi saa 24 siku 7 za wiki yupo nyumbani, kwa nini usimuone? Kumbe ni tofauti kabisa na nilichokuwa nafikiria.
Ni hisia, yani hormones zinavyobadilika na mahitaji yanabadilika. Na unaona wanaume wakifika prime, mfano miaka 55 mpaka 60, wanakuwa wanatafuta yani udogo wao, ujana wao. Alivyokuwa kijana natamani. Kwa unaona wengine kama hawana kujicontrol wanakuwa na vitoto vidogo.
Haswa.
Kwa sababu gani? Anajitafuta alipokuwa mjana. Au wengine unaweza kukuta kama aliingia kwenye ndoa ya makosa, unaweza kukuta miaka 50 inavunjika. Yani anavunja. Akifika miaka 70 sasa huyu ni bibi bwana mdogo, kwa nini amekuwa womanizer ghafla, amekuwa muhuni huyu mzee ghafla. Anajipicture alivyokuwa kijana. Anajaribu kutafuta ujana wake. Sasa kama hakuutumia ujana wake vizuri, sasa ndio sasa hapo mtaiona utamu. Na bahati mbaya labda akapata maradhi ya chakula, unajua maradhi ya chakula mfano pressure, sukari, sasa hapo ina multiply. Sasa wewe ukielewa mchezo mapema, mtu akishastaafu umeshajenga mabanda ya kuku unamkabidhi. Mzee, hebu tusaidie kusimamia hawa kuku hapa. Kitambo amelisha kuku na kuokota mayai. Yuko hoi anasoma magazeti. Sasa wewe Jifanye wewe una akili uanze kupigizana na wale watoto wa sekondari huko mtaani. Unaweza ukatukanwa, he bibi, hivi unavyoongea yenyewe mashavu huna. Sasa kuliko utengeneze vitu vya maendeleo unaenda kupambana na vitoto vya shule. Sasa hapo ndo utakapojua. Sababu kuna watu ambao, kuna wanaume ambao wamefanya kazi, wamezeeka, wamefika miaka 60, wanabidi kustaafu, lakini wana tuseme wanasikia wana guilty, yani wanasikia wamejikatia tamaa. Nasema sijatumia ujana wangu vizuri, sikutumia nafasi yangu ya kazi vizuri, na nafasi ya kazi imeisha. Kwa hiyo wanakuwa kama wanaingia kama kwenye stress ama depression. Sasa reaction yake sasa inaweza akaona depression yake aondoe kwa pombe, aondoe kwa kuwa na wanawake wengi, aondoe kwa kuwapa mimba kila mtu, aoe. Kuna mtu mwingine anasema nilikosea sana, ngoja nioe. Sasa unajiuliza, mzee wewe umestaafu, utaweza vipi kumanage huyu mke na wewe umeshastaafu? Anasema mimi mwenyewe najua cha kufanya.
Na nimeshuhudia madam kwamba nilikuwa naona kuna mwanaume mmoja aliambiwa, sasa mzee wangu unaenda kustaafu vipi? Anasema yani nikizipata tu za kustaafu mwanamke mpya anakuja hapa, binti mbichi kabisa.
Sasa wewe ukiwa uko smart lady, utaanza kujiandaa kuhusu retirement ya mume wako miaka 10 kabla. Kwamba wewe utaanzisha project na yeye za kumuokoa na majuto ya retirement, kwa sababu hukuwa naye wakati anaanza kazi akiwa na miaka 22, maybe amekuwa akiwa na miaka 35, hujui ame miss out kwenye nini, na hujui amelelewa katika nyumba ya aina gani. Mtu yoyote, yani tuseme binadamu yoyote ni kama mnyama. Ukimpa purpose anaenda na ile purpose. Kama hakuna purpose atatafuta purpose. Ndio maana nasema kama ukiwa umeelewa, ukiona miaka 10 imebakia huyu anaingia retirement, unaanza investment na yeye, unanunua mashamba, unamshauri aekeze mahali fulani, kwa sababu pale bado una nguvu dhidi yake. Bado hajaanza kusikia majuto ya kukosa ile hela ya kila siku. Wengine wako kwenye vitengo ambavyo watu wanawapa hela kila siku, labda ni vishoka mahali. No. Sasa wewe unaanza kumtengenezea retirement plan, kwa sababu wanaume wao hawafikiriagi future. Wao wanataka sasa waamue, wafanye solution hivi sasa, kisha kesho itajijua yenyewe. Wao ndo wanavyoishi bila mategemeo, bila kuwa na wasiwasi. Sisi hapa ndo watu wa wasiwasi wa kuweka hela kwenye kikoba sijui nini. Wao hawana wasiwasi huo. Lakini ukimshauri akaona fikra yako ni ya akili, ana invest. Unamshauri ananunua shamba, unamshauri anajenga mabanda ya kuku, wewe unayaanzisha mwenyewe ndani ya ile miaka yako 6 5. Anaona faida ya kuku na yale mashamba. Anaona unapata hela, unamwambia bwana, hela ya kuku hii hapa imepatikana. Mimi nashauri kutokana na hii hela, nyumba hii haina uzio, acha tujenge uzio. Ataanza kuheshimu wale kuku. Kwa sababu mwanaume anaheshimu kitu chochote ambacho kiko practical. Hataki, apendagi kuambiwa bwana siku hizi tuko happy sana. Anataka aone hiyo happiness. So ukishajenga ule uzio na ukaupiga rangi, umeuweka taa, yeye mwenyewe akija na rafiki zake wana isee uzio mzuri sana huu. Anajua ni hela ya kuku ya huyu mwanamke. Kwa anajua kwamba ile kuku inaleta hela. Kwa the moment anataka kuretire, unamkabidhi yale mabanda. Wewe sasa unaanza kuokoka au unaanza kuingia zako kwenye tablighi. Wewe unamkabidhi. Sasa mtu ambaye anatakiwa amke asubuhi ahudumie kuku 300 au 500 au 1000, alhamdulillah. Aokote mayai, awalishe chakula, amix, awape booster, sijui asubirie wakati wa kuwapa maji. Saa 9 ikifika anaenda kwenye kahawa. Aje saa 12 awafungie, asikilize zake taarifa habari, asome gazeti. Saa ngapi utamkuta kwenye middle life crisis? Ana majuto ya kuzeeka, ana majuto ya kukosa kazi. Saa ngapi?
Inasemekana
Ushamuonyesha kwamba kuna weekend ya kwenda shamba. Shambani kule ushajenga nyumba yake ndogo. Akiona nyinyi mnamvuruga pale, mnamkera, ushamwekea sola kule shambani kwa hela yake. Yani ni mtu tu namshauri. Ushamwekea sola kule shambani. Akifika kule shambani ni yeye, paka, panya na redio yake ya sola, anatoroka. Kwa sababu kuna saa inafika kwa crisis iliyopo kichwani kwake, hataki mtu, anataka utulivu tu. Sasa ushamtengenezea hadi mazingira kule shambani. Hivi saa ngapi atafikiria kuhusu watoto wanaosoma shule ya msingi au shule ya sekondari au watoto wa chuo? Saa ngapi? Na kila akiangalia mazingira yote ni mke wangu, haisemi siwezi kufanya kitu chochote bila mke wangu. Ndio hivyo, ndio smart lady unachotakiwa kuishi.
Kuna mtu mmoja leo kwa tumeenda stationery moja hivi. Kwa tumekaa pale, yule mwanamke akaanza kusema bora uwe na mwanaume mjinga kuliko kutokuwa naye kabisa. Naona. Akaendelea kusema. Sasa na mimi mtu akiongeaga na kama nina swali namuuliza hapo hapo. Nikaambia kasema bora uwe na mwanaume mjinga asiyekuwa na akili kuliko kutokuwa naye kabisa. Nikamwambia wewe ukishasema mjinga si akili pia hana. Akasema sivyo.
Tofauti.
Akaendelea kusema. Akasema umejua upweke huwa ni kitu kibaya sana. Hata kama mumeo mjinga, lakini ukifika nyumbani umechoka, unaweza ukamwomba kukukorogea chai. Lakini kama hayupo,
Si bora ya koroge. Yaani yule aliyekaa tu pale anakupa papasi ya kupika siku hiyo. Shukuru Mungu. Kuna watu wana kila kitu ndani ila hamna mtu wa kula.
unaona? Na akasema hivi, wakati mwingine kama mwanangu ukiniangalia na umri huu, umefika nyumbani miguu inakuuma, umekaa chini hivi, umenyosha miguu, hata mtu akukukanda kanda tu hivi, yule si unamuona mjinga ambaye hana faida, lakini akiwepo atakanda.
Mamangu mimi aliniambia wazi. Anasema mwanaume ni kama paa la bati. Yaani paa la nyumba. Siku liking'oka ndipo utakapojua aha, kumbe nchi ina baridi. Neno hilo
Moja. Na kuna mbaba aliongeza hapo hapo akasema hivi, siku moja bwana, kuna wanandoa walikuwa wanapigana sana mara kwa mara, yani wao mpaka nyinyi wenyewe majirani mnaona kwamba jamani hawa watu wanateseka, unaona.
tosha jamani. Uba linawatesa.
Mbaya zaidi, mume akafariki. Alivyofariki mke kaanza kulia, mimi nitapigana na nani jamani?
Aha, muhimu sana. Hata huyu wakunitesa tu pia akaenda zake.
Anasema kumbe yule mzee ni mtu mzima naye akawa anasema yeye alichokiangalia pale ni kwamba kumbe inawezekana ndo mapenzi yenyewe. Wao walikuwa wanaona mateso, kumbe ndio aina ya mapenzi yao.
Wao wenyewe ndo wanavyopendana namna hiyo.
Nikajiongeza zaidi, kuna moja ya makabila hapa nchini wanasema bila ya kupigana wanaona kama vile mtu hajapendwa.
Hakuna mapenzi.
Hakuna mapenzi, si ndio? Kwa hiyo lina umuhimu.
Kuna mtu mwingine anaona yani mke wake asipokasirika wiki hiyo ampendi. Bora kasirika. Unajua sisi wanawake tunaweza kukasirika pia kwa sababu tumekukumbuka. Yaani nakumisi tu hadi nakununia.
Na inawezekana hata ile kwamba wakati mwingine anatengeneza tukio la kumuonea wivu ili tu na wewe useme.
Ili umwekee attention. Kuna vitu.
Tunaijua hiyo.
Kuna vitu.
Tushaipata.
Na kama sasa hivi wiki hizi,
Za kuelekea kwa vikoba kuvunjwa.
yani wiki hizi mnatakiwa muishi na sisi kwa mapenzi, amani, utulivu, busara. Yaani mnatakiwa hata tukiwa tunarudi nyumbani mtupokee.
Tunakupokea tena, tunafaa kushangilia kabisa, mama, mama. Safi kabisa, unasema
Ila wanaume hawashindwi kweli kutushangilia. Ila sisi tumekubaliana kwenye kikundi chetu cha kikoba kwamba hatuwaambii kama tumepata.
Hamsemi watu
Yaani mtaona tu dalili. Yaani hatutakwambieni kwamba tuna hela, ila mtaona tu. Yaani mtaona tu mabadiliko.
Mapambazuko lile kiza kikizidi, mapambazuko huwa yanaonekana tu.
Hata saa ya kulala tu mtatuona kitandani tunavyotawala. Ila wiki hizi wanaume wanatupenda sana. Hizi wiki na wiki za pili, za kwanza ya pili ya Disemba, unaweza ukaona kabisa kwamba haya maisha yangu nilichelewa.
Mambo mazuri mno.
Lakini ikifika Januari sasa,
Lakini sasa kwa mujibu wa madam kwamba wanawake wao wana pesa yao huwa wanapenda waione.
yani kutoa tunapenda, tunatoa, lakini tunapenda tu ni isipungue. Yaani tunahisi kutoa ni kupunguza.
Kupunguza.
Na tunaweza hata tukawa watu wazima, tu wazee sana, lakini tuna mimi bibi yangu ni mgonjwa, nadhani saizi kama wiki ya pili au ya tatu. Nilienda bwana, mimi nikampa 20,000. Ni mzee sana, anaweza akawa yuko anafika 3 digit sasa kama 100 hivi.
Okay. Mashallah.
Nikamwambia sasa besti, inabidi hela watu wasijue kama mimi nimekupa. Asema kweli.
Wakijua hawa wataichukua. Mi hela yangu hii naenda kuitumia nikienda kwangu. Hamna mtu yote mwenye mpango wa kumrudisha kwake.
Lakini ishaekewa makadirio ya mbele sana.
Watu wote tumepanga kwamba akae pale pale, kwa sasa ishafika 100 day. Tumalizie tu tukae naye basi, asirudi tena kijijini, maana anafukuzwa shambani kila siku, hataki, anaenda shamba tu.
Atakaa na nane.
Sasa watu wanaamini kwamba ile kumweka pale ni kumpenda, abaki pale pale, na kumbe nafuu yake ni arudi kijijini.
Arudi kijijini.
Sasa mimi najua huyu arudi kwa sababu mzee kashasema huyu aondoki. Sasa jiulize, nimempa 20,000 anaificha aende akaitumia akirudi kijijini, na ni mtu ambaye hawezi hata kutembea.
Akirudi kijijini.
Lakini hiyo starehe aliyokuwa nayo, ukimsikia akinipigia simu, yani utafikiri mimi na yeye tunashikilia siri moja kubwa. Yaani kama nimempa pesa gani? Lela, ile pesa mimi sijaitumia wajua. Naambia mimi najua. Sema nataka niiweke siri mpaka nikiondoka. Namwambia wewe iweke siri mpaka ukiondoka. Asema hamna mtu yoyote nilomwambia. Namwambia ili jambo tunalijua mimi na wewe tu.
Na mimi ndio.
Namwambia sawa. Au unasemaje? Au nimwambie mamako? Namwambia usimwambie mtu yote, nakutumia ukienda kwako.
Usimwambie.
Nishajua kabisa anaenda kununua nini. Namwambia ha, ushajua? Asema nishajua. Sasa siku hiyo nikambana mama, nikamwambia sikiliza, huyu besti ana hela fulani. Hapo simpungukiwa kitu, mwambie mama niazime nitairudisha jioni. Alimwambia sina.
Ndio. Na utanilazimisha?
Alimwambia nitamwambia Lela ni mgonjwa na mimi unaniomba pesa.
Anashtakiwa sasa. Kwamba
Alimwambia nitamwambia Lela mimi ni mgonjwa na bado unaniomba pesa.
alafu unaniomba pesa. Yaani wewe mzima umekosa, mimi mgonjwa niliopo hapa nimepata wapi?
Unanikosea sana.
Aka
Alimwambia hivyo, wanikosea sana, sikujua na ugonjwa huu bado utaniomba pesa. Yaani umekuwa na hasira kama hana.
Mtoto huna huruma wewe.
Sasa ndo ananiuliza, umeulizwa? Namwambia hawezi, hasubutu kuniuliza. Na mpaka leo hajaniuliza, mwezi umetimia. Na mimi kila siku nampigia, vipi huko, umeamkaje? Salama. Kuna jipya? Hakuna. Kuna jipya? Hakuna. Mwezi umetimia. Anasema nitamwambia Lela ninaumwa na bado unaniomba pesa.
Ndio. Sawa sawa. Jana nilikuwa na mtu mmoja hivi akawa ananiambia, Khatibu, kuna umri ukifika, yeye ni mwanaume, anasema kuna umri ukifika huwa huwazi kuhusu wewe, unawaza kuhusu familia, hususan watoto. Akawa anatolea mfano, anasema kazi ninayoifanya hivi sasa, akawa anafananisha na umri niliokuwa nao. Akaniambia sasa hivi Khatibu, una matarajio mengi sana, lakini mimi matarajio yangu haya siyaoni tena. Nikamwambia lakini mbona kama unakata tamaa ile hali ungali unaishi, alafu wewe bado hata kwenye kustaafu kwa hiari hujafika, upo chini ya hapo, kwa nini unajikatia tamaa? Akasema sio kwamba najikatia tamaa, kila pesa inayoingia mimi inaenda kwa wanangu. Unaona, nasema nina watoto wa shule ya msingi na watoto wa sekondari na watoto wa vyuo vya kati na vikuu. Unadhani pesa mimi ambayo na pesa ya kuweka hivi sasa?
Hamna.
Akasema hakuna. Lakini akanipigia mahesabu mengi, akaniambia hata uwekezaji naofanya mimi sifanyi kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili yao. Lakini je, watoto hawa wanafundishwa? Nikawa nafikiria sasa, je, hawa watoto wanafundishwa jinsi ya kuwekeza kama wazazi wao wanavyofanya? Kwa sababu hivi sasa ukiangalia kizazi tulichokuwa nacho ni kizazi ambacho wanadiriki hata kuwaombea wazazi wao wafe ili warithi vile ambavyo walivyokuwa navyo, lakini hawawazi katika utafutaji wao ili waweze kujiwekea wao kwa ajili ya kizazi chao, kwa sababu wazazi wanawekeza kwa ajili yao, lakini wao hawawekezi kwa ajili ya watoto wao ama familia zao zijazo.
Wachukue pesa.
Hili linachangiwa na nini, madam?
Yaani sisi pia nasema, yani siku zote yani kukosekana kwa information ndio matatizo. Kama tungekuwa tunasema au umewekeza mahali kwa ajili ya shamba lao, unayewapeleka jamani, hili ni shamba la Harun, hakikisha hapa miogo inapatikana. Oh baba, mimi sijui kulima, tafuta beans ujue kulima. Jamani, hili ni duka la mtu kadha, hakikisha hapa tunajua kwenye hili duka hakuna bidhaa gani. Jumapili watoka naye enda naye, unaambia fanya storekeeping.
Unamfundisha pia na masomo anaosomeshwa shuleni. Ajue bidhaa gani hakuna na mnanunua wapi. Sasa wewe huwafundishi watoto. Kwa nini zamani maswahaba walikuwa wanaenda na watoto wao vitani? Kwenda waone ground ziko vipi. Kama nani, kuna swahaba mmoja alikuwa na miaka 14 nadhani, 14 ama 17, Mtume alimpa jeshi. Kwa nini alipewa jeshi? Kwa sababu alimuona huyu atalimudu jeshi. So sio utani vitu kama hivi, na hawa watu wa namna hii hawakuzuka tu eti kwamba wao wameaminika na Mtume mpaka wamepewa jeshi. Au yule mtoto na mamake waliokataa kuabudu sanamu wakakataa wakawa mashahidi wa kwanza kufa katika Uislamu. Haikuwa hivi hivi tu. Ilikuwa ni watu wamefundishwa. Sasa wewe, ni kweli hiyo inayosemekana kwamba kuna wakati utafika mtu utaacha kufikiria mambo yako, utafikiria mambo ya watoto, ni kweli. Ndio maana watu wanasema ishini sasa kabla hamjapata majukumu. Kuna watu wanaongea huko katika mitandao, mimi sina uthibitisho 100 kwa 100, lakini kuna watu wanasema jamani, wewe kula maisha mpaka miaka 60, olewa, teseka kidogo na mapenzi, kufa. Lakini unaweza ukateseka kwenye mapenzi miezi 6 ukaona umeteseka maisha yako yote.
Yote. Na kovu unalolipata.
Kikubwa ni kuwa tu makini katika kufanya uchaguzi wako. Na nakukumbusha tena, huwezi kufanya uchaguzi ukiwa na mchaguo mmoja.
Tuzingatie sana.
Kwani nyinyi mnafanya staili gani?
Tubold hiyo.
Kwa nyinyi mnafanya staili gani? Si mnakuwa nao kikundi fulani?
Ka kikundi. Yaani ukiweka kama timu ya mpira hivi.
Na wote huwaambii kwamba mimi wewe nitakuona. Naambia bana, mimi ni marafiki nyinyi. Tuendelee na urafiki, Mwenyezi Mungu mwenyewe ataangalia nani atanioa. Basi huli hela ya mtu, huombi hela ya mtu, wala muombi mtu gesi, wala muombi mtu vocha, mtu asikupigie simu kaambia oh, nimeshindwa kukupigia sababu sina salio. Wewe kuwa tu mtu neutral. Pale utakapoanza kuomba sasa ndo watu watakapoanza kujimilikisha, kwa sababu mtu anajua vyake wala. Kama ushaanza kula kwa vya watu inabidi ubaki na chaguo hilo hilo, usiwe na machaguo mengi. Lakini kama huli, kuwa na chaguo moja.
Lakini madam, si unafahamu kwamba Si unafahamu kwamba kuna wanaume ambao pia wanapokea zawadi kutoka kwa wanawake?
Kama huli usiwe na chaguo moja. Wapo.
Wapo.
Nashukuru sijawahi kukutana nao.
Yani shida kubwa ni hivi, ama issue ipo hivi kwamba mwanaume leo inawezekana hali yake ni duni. Lakini kampata mtoto wa madam. Mtoto wa madam mambo safi. Unadhani yule mtoto wa madam atamwacha Khatibu ateseke wakati anampenda?
Lakini Khatibu hajaomba.
Hajaomba, hakuomba.
Kwa nini unampa?
Kuomba hajaomba.
Kwa nini unampa?
Unampa kwa sababu unamuonea huruma, si mnasaidiana?
Na sasa ukimpa mtu hakikisha kwamba huna matarajio naye.
Okay.
Ndio wanachofanya wanaume. Ukiona amekupa ujue hana matarajio na amekupa tu anajisikia raha kukupa. Anakuhurumia.
Sasa kwa wanawake ni tofauti sana.
Sasa wewe ukiona kama mwanamke wote mimi nawajua wanawake wote tuna matarajio. Sasa kama unaona wewe kwenye level ya matarajio umevuka, toa. Na usitake kumcontrol mtu kwa ajili ya chumvi yako lompa. Wanaume mimi nawajua 100 kwa 100, wengi wapo. Wanakupa tu, wanastarehe kukupa. Kwamba wacha tu nimpe hichi kijigari. Kwanza hata mimi sina kazi nacho. Lakini sisi tunakupa ili tukucontrol. Nimempa kila kitu changu. Nani amekutuma?
Alafu huwa hatuombi.
Mara nyingi sana hawaombi. Ni sisi tu. Na wewe watu wote wanajua universal zawadi za wanaume ni mkanda na socks. Wewe kwa nini unatoa vitu vingi? Kiwanja.
Madam, kuna kimoja umesahau.
Singlet. Kwa nini unatoa vitu vikubwa? Earphone. Nunua earphone. Mtu atakuwa anasikiliza zake kwenye daladala akienda kazini. Nani amekutuma ununue uwanja, umnunulie mtu shamba? Unataka kuwa different wapi? Huyu different unakuwa mjinga.
Lakini mwanaume akitoa sio mjinga.
Uzuri wa wanaume wao hawatumii hisia kwenye mambo yao. Na huwa hawatarajii kitu. Anaweza tu akakupa wala hana haja na wewe. Wengi tu. Basi tu nafurahi tu, huyu msichana akiwa amefurahi mimi nafurahi. Lakini sisi kama unaona kwenye level hiyo ya kufika pa kufurahishwa tu, kumfurahisha mtu haujafika, wewe usitoe, wewe tulia tu.
Kimya.
Wewe kaa tu, uwe mtu wa kupokea. Ni raha kupokea.
Kupokea ni raha, lakini kutoa
Watu hawajui tu starehe ya kupokea. Kusema asante Mungu akulipe.
Eh.
Sehemu nzuri.
Allahumma amin.
Mimi sitamani kutoka kwenye hiyo level.
Eh.
Ila mimi mtu akiniambia kwamba Leila mimi nimeshindwa, siwezi, nisaidie.
Mm.
Naweza kumwelekeza mtu gani nitamsaidia, naweza. Lakini nashukuru Mungu naelekea uzeeni sijapata bado aliyeniomba. Mungu aendelee kunistiri. Kwa sababu sidhani kama ni kitu kizuri kuombwa.
Eh? Ah, hivi kuomba sio kitu kizuri?
Ukiwa msichana.
Eh. Ah, madam.
Sasa ukiwa na njaa nani atakusaidia kama unayemtegemea kusaidia ndo anayekuomba? Hivi wewe mfano.
Eh.
Mungu atustiri mimi na wewe wote.
Amina. Amina.
Wewe unatakiwa unioe mimi, lakini wewe ndo unaniomba mimi mahari. Sasa nani atalipa kodi? Tukianza kusomesha, nani ataenda PT?
Eh. Eh. Lakini si ndo ubaya tatizo naloliona madam kwa watu ambao wanaotoa.
Kwa nini usinioe tu kwa uwezo wako wa Fatha? Kwa nini nitake makubwa hadi nitaka kukuwezesha?
Ah.
Mimi nikuwezeshe harusi ya Fatha ndogo sana.
Ah,
Kwa nini mimi nitake kote huko?
madam, lakini si mnafahamu nyie mna michango yenu kwa vile vikundi vyenu.
Kwani wakija na hiyo Fatha kwani hawatatoa? Sina kwetu chai na mandazi.
Wanacheka, utaki uchekwe.
9,000 hizo. Kwani mimi nacheka nini? Ni yani huyu ndo uwezo wa bwanangu.
Eh. Madam, unajua kwamba
Au mwenyewe mimi naweza hata nikadanganya nikasema jamani huyu ameitwa Sudani huko. Hapa tunafanya mbio mbio aondoke asije akafa vitani tujaoana. Kwani kuna shida gani?
alafu kila siku anamuona anapita mtaani.
Sasa mkamateni mumuulize.
Alafu sasa ndio unaambiwa hatibu hivyo hujashirikishwa. Yaani kila saa anasema, "Ah, huyu mwanakufa naye vipi? Mbona yupo mtaani tu anapita."
Tena nitakwambia mwenzangu, we, watu unaona wanaleta kidomodomo kwenye ndoa yetu.
Eh.
Nimejibu hivi.
Eh.
Usiwe na wasiwasi kukutana nao, we cheka tu. Sisi wenye maskini tukikaa tucheke, twacheka.
Pa.
Sasa watu wanaoana tu, shehe na baba. Sembuse mimi na wewe chai tumejitahidi namna hiyo 7,000 chai na mandazi.
Eh.
Tena tunaweka mchai chai peke yake bila sukari. Jamani, maradhi ni mengi siku hizi ya mambo ya sukari.
Ah, madam.
Hebu tujitahidini tu.
Madam.
Kashata na chai.
Ah.
Hakuna ni kahawa, maana saizi ni usiku, watu inabidi mkala. Yaani ukitaka usiwe na mbwembwe, olewa baada ya maghrib.
Eh.
Baada ya maghrib olewa pale.
Kwisha.
Hauna mbwembwe au baada ya ishai. Watu wakishuka, jamani,
Mm. Tuonane alfajiri.
kuna nini inaitwa? Kuna nikaa fupi.
Eh.
Yes, sema nikaa. Sema nikaa fupi.
Mm. Ehe.
Ya Leila.
Mm.
Wapi? Masjidi Kuba.
Ndio.
Wanaoalikwa ni watu wachache, maana bwana harusi kidogo ni mtu mkubwa.
Ehe. Sasa mtu mkubwa kiumri ama wanamaanisha watajiongeza.
Sasa wao wenyewe watajijua wenyewe. Sasa wakija watu pale watu 7, 7,000 yetu ya chai maandazi inatosha mpaka inabaki.
Mm.
Tunagawa kwa wauza kanzu nje. Jamani, ni azi yetu hiyo.
Baada ya isha washafunga.
Washafunga. Basi tutagawa hata kwa walinzi, walinda soko pale.
Eh. Eh.
Jamani, sadaka yetu hii ya ndoa tuombeeni Mwenyezi Mungu atudumishe.
Eh.
Na utashangaa ndoa hii ya dumu kuliko yenye shengesha.
Kwani madam, unadhani kwa nini hivi sasa wasichana wengi wanataka ndoa za sherehe kubwa?
Mabishano, kuchuana, kutaka kuonyesha.
Mm.
Lakini mimi siolewi mimi na jamaa, mimi naolewa mimi mwenyewe. Mimi sina amri, lakini nikiwa na amri mimi ni hiyo nakwambia, baada ya isha.
Mm.
Watu 7. Tena siki 7, nitaka 14.
Mm.
7 kwangu, 7 kwao.
Eh. Ah, kelele yake ukiwakuta hao ni wale wenye nani.
Tena mimi na huyo bwana tushajipanga, sio naambia sikiliza, sema wewe ni mtu wa kazi maalum.
Ndio.
Oh, wewe mimi na wewe ndugu yangu, pesa yangu kufanyia shughuli ni kabidhi. Mimi nina kazi yangu, nataka nikafungue zangu duka langu, nipe pesa niongezee mtaji, ache utani.
Mm.
Basi tunaelewana.
Kuna watu umejua madamu wanafanya sherehe kubwa za ndoa, alafu mara baada ya sherehe hawana chakula ndani.
Wanamaliza na mikopo. Lakini mimi ukinipa kaijazia zangu kwenye mtaji.
Ukiambiwa kazini kwenu, oh, sisi tukuona watabasamu sana, hebu pumzika, waambie sikilizeni, mwataka nipumzike mpaka lini? Maana mke wangu ana duka. Msinisumbue kichwa changu. Napumzika, naenda kuwa wakala kwenye duka la mke wangu. Wanaolipa kwa simu wote wanilipe mimi jamani, wanaonunua vipodozi walipa kwa simu ni wa kwangu. Mke wako akienda kwenye chama unabaki kwenye duka.
Kwisha.
Wale wakijisikia kukuita siku hiyo wameona umuhimu wako, unaenda ukiwa unajigamba. Haya sasa, oa kwa shengesha utoke na madeni.
Madam, tumalize na shida ambayo inayojitokeza ya watu kuwa wanamiliki vitu lakini hawataki kuwashirikisha ama kuwaambia wenza wao. Hili lina athari yoyote?
Kubwa, kwa sababu vitu vinaweza vikapotea. Lakini pia kwa nini umwamini mtu ambaye unalala naye? Kwa hiyo unaogopa ardhi kuliko kunyongwa usiku. Si useme tu kama mtu ameamua kuwa mwovu, mwache awe mwovu. Lakini wewe level yako ya kuwa mwanadamu umemaliza. Na kama mtu humwamini kiasi hicho, lakini chakula chake wala. Hata huoni kama wewe mwenyewe wajitekenya na wewe mwenyewe wacheka. Na wewe mwanamke ambaye unamficha mwanaume, wewe una uhakika hicho unachomficha yeye hana. Kwa hiyo ni bora tu kumshirikisha mtu. Unaweza hata ukatumia kauli za kibusara, bwana yeye mzee kastaafu kapewa hela yake, lakini kaninunulia shamba hili. Kama hutaki uonekane kama una pesa. Au unamjua kakaangu wa South, yeye namjua, kanipa hili shamba. Kama yeye ana akili atajua tu mwanamke kanunua. Kuna haja gani ya kuficha? Uko kaburini washtuka kwa jamani, shamba langu la miti mingi sijaliuza. Limepotea. Una hela watu wanajienjoy tuko.
Hivyo watu wakiwa kaburini huwa wanastuka eh?
Sasa nasema tu kama mfano. Lakini utajilaumu kiasi gani? Umeacha hela kwenye kikoba, hamna mtu anayejua. Sema, mwambie mwenzio unaishi naye, mwambie kakaako. Mimi nafanyaga hivyo, namwambia kakaangu, namwambia na mtu mwingine, jamani, yeye mimi nina sehemu kadha wa kadha, au nataka nifanye kitu kadha wa kadha, nisaidie. Wengine ni kaka zangu wananisaidia tu kama makaka, lakini wengine ni ndugu, nawaambia bwana, usione niko hivi, kuna kitu fulani, au nikifanya jambo langu naweka na kama ID zao, nachukua ID zao, jamani, nipe ID yako nataka niweke. Kama ni mwenzangu naye namwambia bwana, kuna mtu huko kampuni imemshinda, kwa heshima kaamua anipe mimi, kumbe nimeinunua. Kuna leo na kesho Na unaweza ukashangaa mtu kamshirikisha jambo hilo akaja na mawazo ya kukujenga, wewe mwenyewe ukashangaa, kumbe mume wangu anakuwaga na akili namna hii, mimi nimekaa naye tu hapa simtumii.
Kabisa.
Hebu njoo kae hapa basi, wewe unanishauri tufanye hili jambo.
Unatuachaje madam?
Mimi nawaombea Mungu watu tuwe na imani za kiwanadamu, tuaminiane, tupendane.
Amin.
Kama mtu akiamua kugeuka, hata kama hujamuonyesha mali anakugeuka tu. Kuna watu wengi wanageukwa, wanaumizwa nafsi zao. Kwa hiyo hata kama ukilinda na mali au ukilinda pesa, hujilindi. Mtu mwenye nia yake ovu ana nia ovu tu ya kukuumiza na kuumiza tu. Watu wangapi wameumizwa na hawamiliki kitu? Kwa hiyo muamini tu mtu ulionaye, umwachie yeye wanadamu wake. Je, atajiheshimu, atunze imani yako kwake, au atakengeuka? Basi.
Shukrani sana.
Haya. Mida yetu hii ya kikoba jamani, muwe na adabu.
Shukrani sana. Hela kikoba. Kuna mtu mmoja kwanza umenikumbusha, kuna mtu mmoja hapa amecheka kweli kweli. Wewe ulikuwa umeuliza, lakini huyu hapa anasema nimecheka sana kikoba kuelekea kuvunjwa. Yaani nimecheka kwa sauti kubwa.
Mtu muwe mnatupokea.
Kuandika jina. Sasa hivi jitahidi sana, jitahidi sana.
Na uwe unampa pole mke wako mara kwa mara.
Mara kwa mara. Yaani sasa hivi mke wako hata kama akichota maji hivi akamwagika, mpe pole.
Na wewe uwahi uyafute.
Kubwa sana. Wahi ufute.
Na akiwa anarudi unamuuliza miguu yako vipi?
Vipi mbona kama miguu imevimba mama? Kumbe ndio miguu yake kila siku. Ngoja kidogo niangalie. Sio tena hujai kumkata kucha.
Kumbe unatumia akili.
Kata kucha.
Hautafundishwa kila kitu. Hatutakuambia kila kitu.
Kila kitu huwezi kuambiwa. Lazima uishi nayo hiyo. Shukrani sana kwa Madam Leila Abubakar, mwanasaikolojia, kwa mambo mazuri kabisa ambayo ametupatia katika siku hii ya leo. Lengo ni kuhakikisha tunakuwa na jamii bora, jamii imara. Mimi ni Khatib Salim Omar, mwenzangu ni Madam Leila Abubakar. Tukutane wakati mwingine. Muda si mrefu kutoka hivi sasa ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri.